Kwa kuelekea hizi mechi kubwa, umezungumza katika ajenda hapo, moja ya mechi ambayo mlipoteza ni dhidi ya Yanga, na bahati nzuri nilikuwepo hapa Mwanza kuishuhudia ile mechi, na moja ya taarifa tuliona pale pale uwanjani Beno David Kakolanya masaa machache kabla ya mechi haonekani kambini.
Mm. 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 Mm.
Kunakuwa na attention kwa wachezaji kwanza wenyewe, yani hata motisha tu amtumii nguvu kubwa sana kuwashawishi kwamba tuna mechi ngumu hivi na hivi, wenyewe tu wanajua kuzienenda hizo mechi.
Mm. Kabisa kabisa. Mm. Mm.
Inakuwaje ama kambi inakuwa na ulinzi kiasi gani kuelekea hizo mechi na mpaka mtu anaweza kawa anaweza kuondoka yeye mwenyewe kambini?
Mm. Aha, Beno David Kakolanya. Ni kweli mechi kubwa zina attention tofauti. Maandalizi ambayo tunayafanya kuelekea mechi kubwa ni tofauti na maandalizi mengine. Na ndio maana tunakuwa tuko sensitive sana inapokuja swala la mechi kubwa. Na hilo ndo limepelekea hata hili swala la Beno kuibuka. Ingekuwa mechi nyingine pengine isingekuwa na attention kubwa kiasi hicho. Beno Kakolanya ambaye ni nahodha wa kikosi chetu lakini pia ni golikipa nambari 1 wa timu yetu. Si mtu mdogo kwenye timu. Ni mchezaji ambaye ni kiongozi, lakini pia ni mchezaji mwenye experience kuliko wote ndani ya kikosi. Anapofanya matendo ambayo yanaleta taharuki ndani ya kikosi na tuna mechi ambayo ni kubwa kwelikweli, inaleta taharuki, inaleta shida. Sasa kilichotokea, Beno alifanya makosa na lazima tuseme wazi, na ndio maana kama timu tuliamua kutoa taarifa mapema kwa sababu tunakabiliwa na mechi ngumu, halafu mchezaji anatoroka kambini. Japo nimesikia kwenye vyombo vya habari hivi karibuni anazungumza, anasema oh, mimi niliomba ruhusa nikaruhusiwa na nini. Nimesikitika kwa mchezaji wa kaliba yake kufanya vitendo kama hivyo wakati tunafahamu kilichotokea. Aliomba ruhusa.
Kweli,
Kweli kabisa, aliomba ruhusa kwa meneja wa timu, lakini meneja wa timu hana mamlaka ya kutoa ruhusa kwa wachezaji. Na akamwambia swala lako nimelifikisha kwa uongozi, tusubiri. Na kwa bahati nzuri ofisi ya CEO ikasema hapana, tuna mechi ngumu na Beno tunamtegemea kwa uzoefu wake na ukubwa wa mechi hii, lazima awepo. Akimaliza anaweza kaenda kushughulikia dharura yake.
ambayo ni masuala ya kifamilia,
Masuala ya kifamilia ambayo huwa hayasemwi. Unajua hiyo ni kama kichaka kwamba bwana mimi bwana na matatizo ya kifamilia, ukishaambiwa swala la kifamilia unataka kuondoka tu. So sisi tunawafahamu vizuri wachezaji wetu. Tunaishi nao kila siku. Na tunafahamu fitna ambazo zipo kwenye mechi hizi kubwa. Kwa hiyo uongozi ukasema hapana. Hapana. Unajua kuna dharura ambayo hata ukiniambia bwana una dharura ya kifamilia, nikikwambia hapana, nasema hapana nimefiwa na baba yangu. Hata mimi nitashtuka. Baba yako unajua Very sensitive. Hiyo unaweza kuruhusiwa. Lakini hii dharura yenyewe ipi, mtu elezee tuone umuhimu wake na uzito wake.
uzito wake.
Hasemi. Badala yake ameambiwa hawezi kuruhusiwa kwa sababu tuna mechi, subiri umalize mechi. Baadaye usiku akatoroka. Akaondoka. Meneja hajui, wachezaji wenzake hawajui, kocha wake hajui. Unaelewa? Tunaenda kwenye mechi, kwanza kwenye mazoezi ya mwisho hayupo, haonekani. Anatafutwa kwenye simu, tena hii inatoa exclusive kwa Jambo kwa sababu sijawahi kulifafanua kwa undani kiasi hiki. Anatafutwa hapatikani, na akipatikana hapokei simu. Kwa hiyo sisi tukaona hii ni makusudi.
Na hapo mechi ni saa 10.
Mechi tunacheza, tunaenda kucheza na Yanga saa 10. Kwa hiyo tukasema okay, tukamtaarifu mwalimu, bwana huyu mchezaji hayupo, badilisha mipango yako. Imagine dakika za mwisho za mechi unabadilisha mipango. Mwalimu alishaandaa programu yake. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine sisi ile kama uongozi wa club tulichukulia kama ni uhujumu. Kwa sababu kwanza nimemshangaa nahodha anasema kwenye chombo cha habari kimoja anahojiwa, sijui kama anashauri wazuri. Na Beno mimi ni rafiki yangu, kiachana na kazi nitaongea naye tena. Anasema wamenituhumu, inabidi wanichafue, wamesema mimi nimechukua hela kuhujumu mechi. Hivi ukiambiwa umehujumu mechi lazima umechukua pesa? Kwamba bwana tunahisi umehujumu mechi hii. Ni kwamba lazima umechukua pesa. Kwa nini anataja haraka haraka wanasema nimechukua pesa? Wakati katika taarifa ya klabu ambayo tulitoa hatujataja mambo ya pesa. Tulisema ametoroka kambini na kuhujumu nini? Mechi. Kitendo cha kuondoka na unajua kabisa upo kwenye programu ya mchezo, maana yake wewe unahujumu. Kwa sababu kuto kuwepo kwako kunapelekea timu kutokufanyaje? Kukaa kwenye mipango yake na kuweza kupata matokeo. Kwa sisi kwa tafsiri yetu ilikuwa kuhujumu ni hivyo. Hatujasema kwamba mchezaji fulani au Beno amechukua pesa sehemu fulani, hatujasema hivyo wala hatujatuhumu taasisi yote wala klabu yote. Lakini tusema kwa kitendo alichokifanya kutoroka ni hujumu wa mechi.